Da, siwezi hata kuongea kwa kweli, inaniumiza. Inaniumiza, nadhani siwezi. Siwezi yani.
Pole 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 Zuwena. Tunakubless exclusive interview na Zuwena Platinum. Huyu hapa.
Ya mambo unyama kabisa, kama unavyoona niko poa, sina shida ndogo ndogo, unaona.
Kama kawa. Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Tuambie siri ni nini sasa hivi unapendeza sana, lakini pia una trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wanaenda mbali wanasema Zuwena kuna mtu anaishi naye, eh? Kuna mtu amemuoa amemweka ndani, ndio maana ananawili sana Zuwena.
Na unajua sometime ukiamua tu ukilizika na maisha yako unaweza kuwa vizuri tu, haijalishi ulikuwa vipi hapo mwanzo. Wengine wanasema oh, atakuwa na mimba, oh, sijui ni kitu anaongea la kwake, lakini mimi nimeridhika tu na maisha yangu ya pia mambo ya kuishi na mtu, mimi siishi na mtu kwa sasa, niko peke yangu kama kawaida, ila kuna kijana mmoja sasa tukaliongelea hilo ya wacha tu tuongee, ila sipo kwenye mahusiano naye, nataka awe na mimi, lakini mimi napenda hela sana kiufupi. Mtu ambaye hana hela mi kwangu inakuwa siwezi kuwa naye.
Hebu Zuwena, twende taratibu. Mara ya mwisho ulisema kwa Tanzania haujaona mwanaume ambaye amekuvutia kwa Tanzania. Umesema kuna mwanaume ambaye anakuhitaji. Huyo ni mtu ni wa wapi? Ni kutokea Tanzania au nje ya Tanzania? Maana pia kuna watu mbalimbali huwa wanakutafuta sana kutokea nje ya Tanzania. Huyo mtu anapatikana wapi?
Ya, ni nchi jirani ya ni jirani zetu hapo Kenya hapo kuna huyu kijana anaitwa Kwifi ya yuko na kampuni, ana kampuni ya magari kabisa, yaani ni tajiri. Nikisema tajiri maana ni tajiri. Unajua kuwa na kampuni ya magari si kitu cha kitoto, si unajua eh? Shida yake ni moja tu, kijana ni baili,
Huyu Kwifi ana kampuni ya magari vipi? Yaani anauza magari au ana kampuni China ya wapi Japani ya kutengeneza magari?
anauza magari.
Anauza magari.
Eh,
Ana branch Tanzania.
yeah.
Wewe na Kwifi mlikutana wapi kwa mara ya kwanza?
Mitandaoni tu kwa kweli ni mitandaoni, ila waga anatuma pesa. Sasa utaanza kutumia labda kwa wiki milioni 3. Sasa milioni 3 kwangu mimi ni hela ndogo sana, hainitoshi. Nikasema labda Wakenya wenzake wamshauri huyu Kwifi, kama anataka kuwa na mimi atoe hela, aache ubaili.
Mara ngapi ameshakutumia hizo fedha kama milioni 3 milioni 3, yani ameshatuma mara ngapi?
Kama mara tatu hivi sikosei, mara tatu ya pia. Oh, mimi nataka tuwe wote sio nini. Sasa kwa tabia yako hii ambao umekuwa baili, ukiomba hela unatoa hela kidogo, unaomba labda milioni 5 ngapi, atoa tatu mbili. Sasa Kwifi, ili mimi awe na mimi abadilike, ya abadilike. Akitokea mtu mwingine ana hela zake, mimi napita tu hivyo.
Zuwena matumizi yake tuseme kwa wiki, tuweke kwa wiki hivi, anatakiwa awe na shilingi ngapi kama star ili aweze kukava baadhi ya vitu ikiwemo usafiri, saluni kama hivi tunaona bridge imependeza, mavazi pia vitu kama hivyo. Ni shilingi ngapi kwa wiki?
Kwa wiki tuseme kama milioni 8 hivi kwa wiki, at least kidogo inaweza ikanisaidia.
8 million.
Ya.
Zuwena Platinum.
Yes, unajua kila kitu ni pesa, unaenda hapa, unaenda huku, kila kitu inahitaji pesa. Kama hivi hapa nikuta hapa saluni The Game Barber Shop ni saluni moja unanyoa nywele vizuri sana. Nataka kupendeza kama hivi. Kwa mimi ni gharama. Sasa nikiongea hapa utaona oh, si nini nini muongo. Ila hivyo hii saluni iko Tabata hapa wananyoa nywele vizuri sana. Nataka kupoa kinyamwezi kama mimi, njoo hapa The Game Barber Shop unapoa unapendeza nini hivyo yani.
Kwa milioni 8 Zuwena ndo inamtosha kwa wiki kwenye matumizi yake.
Unajua mtoto wa kike mambo ni mengi. Si unajua? Ya, kwa hiyo kama milioni 8 hivi at least, yani at least. Unajua watu wataka kuongea ongea si nini nini maisha yangu. Oh, hata haijaishia tuombe msaada. Hamna, sio kwamba msaada wa Tanzania. Na tutaomba tu, tutaomba kina nani?
Baada ya kusema ile hela haikutoshi, wakasema kwamba wakuchangie wewe, uliona hiyo?
Niliona wakija sasa tuko kwenye kikao, basi tukuchangie tukuongezee, unataka shilingi ngapi? So mimi nasema tu wakae kikao na wewe Kwifi wampe maelekezo kama anataka kuwa na mimi, mimi nahitaji pesa nyingi. Yes.
Mmekutana kwenye mitandao, mmeshawahi kukutana face to face na kuzungumza maisha yenu ya kimahusiano kwamba wewe unahitaji nini, ukamueleza kwa urefu zaidi Na ukaona kabisa kwamba ameshindwa kumiliki hilo?
Yeye anahitaji bidi niende kule Kenya, anataka niende Kenya. Kwa hiyo kama atakuwa yuko vizuri ninavyotaka mimi, suni tu nitaenda. Suni.
Zuwena Platnumz anakaribia kwenda Kenya kwa ajili ya kwenda kukutana na Kwifi, tajiri mkubwa sana, muuza wa magari.
Ya muuza magari, unajua mimi napenda pesa, afu mtoto mdogo tule pale na magari yake nini, tajiri na kampuni. Sasa mimi ni nani nikatae akijiongeza kwa hapo unapotaka mimi? Kwa nini nikatae?
Nataka kukuoa,
Sasa kwa nini nikatae? Na mtu ana hela. Tajiri ujue.
huwezi kumkatalia.
Siwezi kwa kweli, labda nitakuwa nimerogwa, siwezi.
Sasa boyfriend wako wa Tanzania labda atakuwa katika hali gani endapo utakapoenda kuhamia Kenya moja kwa moja na kufunga ndoa na Kwifi ambaye ni tajiri mkubwa, mwekezaji na muuzaji wa magari nchini Kenya?
Sasa mambo ya boyfriend na mtu atakwenda kunioa, sasa boyfriend wa nini?
Sasa anakupenda.
Sasa mimi napenda hela, sasa napenda na ana hela tunafanyaje?
Boyfriend wako hana hela wa Tanzania.
Sijasemea hivyo, lakini kuna kuzidiana. Sio kama hana hela kabisa, lakini kuna kuzidiana.
Kwa hiyo Kwifi amemzidi fedha boyfriend wako kutokea Tanzania.
Boyfriend gani na bora chagia baada ya bana, sina boyfriend bwana mimi. Mimi niko single kwa hapa, ila kuna mtu ambaye namsikilizia wa Kenya. Kwa Tanzania hamna, sinaga mambo ya ma boyfriend sema nini, no.
Tanzania uko single.
Yeah, niko single, siko mimi Tanzania sioni mtu ambaye atakuwa na mimi. Sijaona. Sijaona.
Lakini wewe umejiridhisha kwamba tajiri Kwifi hana mahusiano nchini Kenya?
Hata akiwa nayo mimi hayanihusu. Kumbe kanipenda na ananiita huko basi fresh tu.
Na ungependa kuishi naye Tanzania au utaenda wewe kuishi Kenya endapo pale mtakapokubaliana kutokana na makubaliano yenu ambayo mtaingia?
Hiyo mambo mengine tutajua baadaye nadhani. Yeah.
Hivi vigezo hasa vya mwanaume ambaye anamuhitaji Zuwena anatakiwa awe wa namna gani?
Cha kwanza sema baba Mtanzania, mpenzi wa Kitanzania. Unajua Tanzania wengi waongo ongo, yaani waongo sana. Atakwambia mimi nafanya kazi labda wizara ya mambo ya ndani, mtoto akavaa suti kabisa, yaani suti kabisa, kavaa suti. Kuja kufuatilia mambo yake, kumbe ni dalali. Sasa kwa toka hapo mimi nilipopigwa hicho kitu nikaona mambo ya Tanzania watanichanganya akili. Mwingine oh, sio anafanya kazi labda mimi ni afisa wapi, unakuja kumkuta anabeba matofali. Sasa hicho kitu kwa kweli Watanzania wengi ni waongo waongo.
Umeshawahi kuingizwa kingi mara ngapi na wanaume wa Tanzania?
Kama mara mbili.
Kwamba walikuja wakajitambulisha wao kama wakina nani?
Yaani watu wa maana kabisa. Mwingine unajua kipindi hicho mimi bado sio hata sifahamiki, sifanyi hata muziki, sijawa hata video vixen wa Diamond. Unajua kama jamaa mmoja bwana, sikuwa napenda muziki sana. Oh, you know, mambo vipi, mimi fulani fulani nafanya muziki. Kuja kufuatilia bwana, afanye chochote. Ila sipendi kuongea kwa vitu vingine viliniumizaga sana kwa kuwa nilishampenda huyo mtu afa akanidanganya. Kwa hiyo imenivunja moyo sana. Watanzania tuache tu kudanganyana wanawake. Wewe kama unafanya biashara ya kuuza mboga au ni mjenzi au ni nini dalali, yule anavaa suti afu ni dalali. Ongea tu ukweli bwana, mimi navaa hivi lakini mimi ni mtu fulani.
Ana gari kali lakini kumbe ni dalali wa magari.
Bata angekuwa na gari kali. Tena anavaa suti najua kali. Mimi suti najua kali ni nini?
Pole sana.
Shapoa. Iliniuma sana.
Mahusiano hayo Zuwena.
Nilipitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo mimi watu wengi Tanzania hii boyfriend, ndio maana sina boyfriend. Kwa hiyo akitokea mtu mkweli kwa maisha yangu, hata akiwa anafanya kazi gani, haijalishi, unajua kikubwa kuwa mkweli. Yeah, ila uongo unaumiza sana. Tunaumia sana lakini ndio hivyo tu. Mi bakia kidogo tu nijinyonge mkojie mahusiano.
Ilikuwaje hiyo, unaweza ukatuambia kidogo?
Da, siwezi hata kuongea kwa kweli, inaniumiza. Inaniumiza, nadhani siwezi. Siwezi yani.
Pole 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 Zuwena Platnumz. Zuwena Platnumz bwana ana eh?
Nitaka kufa.
Pole
Asante.
pole. Wanaume ni watu wabaya sana, walitaka kumfanya Zuwena ajinyonge.
Sema tuishie hapa tu.